Kwa sababu waliotengeneza ni T.R.Msigwa, si mahaba yako T.R.Msigwa, lakini dawa ile ndiyo suluhisho la afya yako. Kwa una wajibu kuitumia dawa ile ili uimarishe afya yako. T.R.Msigwa muache, kama sio mapenzi yako wala huna habari naye, wewe achana naye. Lakini alichokitengeneza kwa faida ya taifa letu kitumie ili afya ziwe imara. Hata wanapokuja muda si mrefu, ndugu zetu wanasiasa watakuja kutueleza watafanya hichi, watafanya kile. Kama tutapata nafasi ya kuwauliza itakuwa ni vyema zaidi. Tukikosa nafasi, ukiwa na afya bora utatafakari kwa kina wanayokueleza, utachukua hatua madhubuti unayoiona kwako inafaa. Wito wangu kama T.R.Msigwa, wanaosimama kwenye jamii au vyombo vya kijamii au vinaotengeneza utaratibu wa kijamii, ukiona kama ni Makonde, kama ni Msukuma, kama ni Muha, yoyote yule akiwa ni Mtanzania, hajisifu kwa lugha yake, aongei kwa lugha yake, ukiona anajinasibu kwa lugha ya kitaalamu, ujue hilo ni bomu lisiokuwa na tija katika taifa lako. Achana nalo. Mtu asiyothamini lugha yake, asiyothamini maarifa yake, hawezi kuleta mapinduzi ya kiuchumi na mapinduzi ya kiafya. Ni rahisi zaidi mtu wa namna hii kushawishika na watu wa kimagharibi kuona wameendelea zaidi kuliko sisi, na hatimaye akawa anafanya wanaostahiki kuyafanya wale ambao wamemwelekeza ayafanye. Lakini leo nilikuwa natizama katika mitandao ya kijamii, napenda sana kutizama taifa la Irani. Leo wamefanikiwa kurusha chombo chao cha kwenda mbali zaidi angani katika mambo haya ya kuchunguza na ulinzi wa taifa lao. Wangelitaka msaada ule kwa ndugu zetu bwana mkubwa Trump, angewaambia masharti kadhaa ili awawezeshe kulifanya lile. Lakini kwa sababu walijitambua na wakakubali kufunga mkanda, leo wanamuonesha bwana mkubwa Trump kuwa tulipofikia hatuna haja ya kutegemea chochote kutoka kwako. Walikuwa na hali ngumu sana, lakini leo wanalima sana Wairani, wanalima matunda, wanalima kila kitu na wanafanya kazi. Hakuna kazi hata hizi za mitaro wanafanya wenyewe Wairani. Leo taifa lao limesimama imara kwenye kijeshi, kwenye kila sekta, na inaongozwa na kiongozi wa kiroho ambao msimamo wake ni mkali kwa mujibu wa kitabu chake na imani yake. Leo unaona taifa la Irani limekuwa madhubuti, lakini na wao wangekuwa wataalamu wa kulalamika, wataalamu wa kuomba, si wangefika hapa wanapotuonesha leo wamefika. Kwa hiyo naendelea kuwasihi wa Afrika wenzangu, wa Tanzania wenzangu, tusipoteze muda kulalamika, tupoteze muda kutafakari tunatokaje hapa. Kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya kufika unapotaka kwenda. Jana niliamua, napenda sana kusaidia watu wenye kipato ambacho sio rafiki, na jana nikajitolea, watachangia kiasi kidogo sana gharama ya mafuta na nini kwa watu 20 ambao tunawatengenezea dawa ambayo itakwenda kusafisha aina yoyote ya virus. Na kuna mtu mmoja rafiki yangu Kahama pale, si ningependa utaja jina lake kwenye maana hapa anaonekana duniani kote,